Wengi kwa kweli wanaweza wakaahidi hapa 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 hapa, lakini haya mambo yanahitaji fedha. Kwa hiyo nimekuja kuwakabidhi leo madirisha yote kwa ujumla na vioo vyake, na mafundi wako hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya kufanya fitting. Kwa hiyo huu msikiti kwanza Jakaya, rais wetu Mzee Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nje alikuja kuweka jiwe la msingi na aliweka mabati. Kwa hiyo leo tunaona kwamba mimi na mwenzi Jakaya na mwenzi marehemu Mzee Kingu ambaye mmemlea hapa mkampa uongozi mzee wangu na mimi mtoto wake mpaka leo mmeendelea kunishikilia, mnanipenda, mnaniombea. Lakini pia mjomba wangu Mzee Ushora kuna kipindi nafikiri madirisha kusaidia madirisha hapa. Kwa hiyo msikiti huu ni wa nyumbani. Madirisha haya tumewatengenezeni yana thamani karibia milioni 4.4. Kwa hiyo ni mali ya msikiti. Nyinyi mfanye ibada, muendelee kumwabudu Mungu, mimi mtoto wenu nipo. Kama kuna jambo jingine tuendelee kuambiana. Kubwa tu ninalowashukuru sana, mmeendelea kuwa na moyo wa subira, kwa sababu ahadi tunazitoa wakati mwingine zinakuwa nyingi, tunaweza tukachelewa kutekeleza, lakini ndani ya mioyo hatusahau. Kubwa ninaomba muendelee kuniombea mtoto wenu, muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mzigo huu, madirisha yameshalipiwa ya kila kitu, leo tumesimamia mpaka kazi imeisha. Tumeyapakia tena, nimeyapakia kwa gari yangu, nikasema nitakwenda niwakabidhi wazee wangu. Sawa sawa, wazee wangu. Haya, basi nani kiongozi wa